Katika kijiji cha Rafiki kilichoko eneo bunge la Saboti katika kaunti ya Trans Nzoia.
Mwanahabari wetu Collins Shitiabai amekuwa akifuatilia kisa hicho na sasa tunaungana naye atupashe zaidi. Shitiabai, pengine utueleze, manake kuna mtafaruku hapa. Inasemekana kwamba mama huyu alipotea mwaka 2017 sijui, na mwili umepatikana leo, iweje? Na wamethibitisha kweli ni mwili wa mwanamke huyo ama ni mwanamke mwingine?
Mwanahamisi na Mashirima wamethibitisha ni mwili wa mwanamke huyo, kwani yule ambaye alikuwa ameingia ndani ya kisima ili kusafisha alipata nguo zake ambaye alikuwa akivaa, na wanakijiji wametambua nguo hizo za rangi ya manjano ni nguo za mama huyo. Na ni kisima ambacho imekuwa ikitegemewa na wakazi wa kijiji hiki. Wakazi wenyewe wanasema ni zaidi ya watu 700 wamekuwa wakikuja hapa kuteka maji kwa matumizi ya nyumbani na matumizi ya mifugo, japo hawajajua kwamba kuna mwili wa mtu ambao ulikuwa umetumbukizwa katika kisima hiki. Ni wanakijiji ambao bado wanakabiliwa na mshangao, japo hapo jana jioni maafisa wa usalama walifika katika eneo hili na wakasema watarejea hii leo asubuhi ili kujaribu kuopoa mwili huo, lakini hadi kufikia sasa hakuna afisa ambaye amefika katika eneo hili kuwasaidia wanakijiji kuondoa mwili ndani ya kisima hicho ambacho wanasema kwamba mama huyo alitoweka mwezi wa 6 mwaka 2017 na hadi kufikia sasa ndiposa mwili wake umepatikana ndani ya kisima hicho baada ya wanakijiji waliokuwa wakijaribu kukata kiu ya maji katika eneo hili. Walipoingia ndani walipata kuna mchanga ambao ulikuwa umefunika mwili huo, na mchanga huo kulingana na yule ambaye anachimba kisima, ambaye ako na ujuzi wa kuchimba kisima, ni mchanga ambao unapatikana ndani ya shamba. Wanasema kwamba huenda mchanga huo ndio uliweza kuzuia ile harufu isiweze kutoka wakati wakazi walipokuwa wakiendelea kuteka maji. Na hapa niko na baadhi ya majirani ambayo pia walikuwa wakitumia maji hii na maji haya. Hebu utuambie, huyu alipotea wakati mgani na mmekuwa mkitumia maji katika eneo hili kwa kipindi gani?
Ya, kwa majina naitwa Elizabeth Omuse.
Majina.
Mama huyu ni jirani na alipotea mwaka wa 2017 mwezi wa 6. Tukiambiwa kwamba mama alitoweka tu jioni, akatoka, wakatuambia ameenda West Pokot kutembelea jamaa yake. So si tukajua madhi ameenda kutembea na atarudi. Kwa harakati hiyo watu wakakuja wakaulizana, na mama ameenda kutembea arudi. Watu wakaanza kusema mama amepotea, mama amepotea. Sasa kuna dada yake mmoja na kijana wake walikuwa wanaishi pamoja na yeye, ndio walituambia kwamba mama amepotea, ameenda kutembelea jamaa yake.
Kwa hiyo kipindi mlikuwa mnakunywa maji hapa, je, mlikuwa na matatizo yote ya kiafya?
Wakati alipotea immediately hatukuchota hapa maji, maji ilifungwa baada ya mwaka mmoja na nusu hivi. Sasa vile ilifunguliwa maji ilikuwa chafu sana. Sasa watu wakasema acha tuchote hiyo chafu tumwage nje kwa sababu imekaa sana. Hatuwezi kutumia maji yenye imekaa sana na inanuka. Sasa wenye walikuwa wanaishi hapa, wenye majirani hapa wakaanza kuchota chota maji wakimwaga nje, wakimwaga nje, wakimwaga nje, hatimaye safi ikakuja. Wakati safi ilikuja, si tulianza kuchota maji, lakini hatukuwa tunatumia kupika. Tulikuwa tunatumia kama kuosha vyombo na ng'ombe kukunywa na kufua, lakini ya kunywa tulikuwa tunachota mahali pengine. Sasa hatimaye ikaendelea ikaendelea ikakuwa safi. Vile ilikuwa safi, tukaanza kukunywa. Tukaanza kukunywa, tukakunywa, tukakunywa, watu wa area wote wakajua maji iko hapa, wakaanza kuja tukachota tukakunywa wote. Hatukujua chenye kinaendelea mahali hapa.
Asante. Haya, kwa sababu ya muda songea tu upande huu. Mwanahamisi na Mashirima, huyu ni jamaa ambaye aliingia ndani ya kisima ili kujaribu kusafisha kisima hicho na ndiposa akakumbana na masaibu hayo. Ilikuwa mwendo wa saa ngapi na uliweza kujihisi namna gani wakati ulikumbana na mwili wa mtu ndani ya kisima?
Ilikuwa mwendo wa saa 8 wakati nilikuwa nafanya kazi, nikakutana na hiyo mwili. Sasa nilikutana mwili nikashtuka, hata nikatoka, sijui vile nilijipata juu ya kisima. Nilijipata tu niko juu ya kisima. But hata sielewi kitu yenye ilinitoa huko chini mpaka juu. Sababu ile nilikutana na nilipigwa na mshtuko.
Uliona nini na nini?
Niliona mfupa ya, siwezi elewa ni ya mguu ama ya mkono, kwa sababu ilikuwa mfupa mrefu na mbavu, ya mbavu. Niliona mifupa miwili. Sasa siwezi jua ni ya mikono ama ni ya miguu, na Upande moja ya mbavu, kwa sababu vile nilitumia spade kuichimbua nikapata ilikuwa ni mbavu. Sasa hivyo vitu ndio niliviona na nguo yenye mama huyo alikuwa anavaa.
Ilikuwa rangi gani?
Rangi ilikuwa ya manjano na madot dot.
Mwanamisi, tumekuwa tukizungumza na familia ya mama aliyekuwa amepotea kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Wanasema kwamba juhudi zao za kumtafuta katika maeneo zote haikuwa imefua dafu, na sasa wanaitaka maafisa wa usalama, wanataka idara ya maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba wanaanzisha uchunguzi ili kuwaleta katika mkono wa sheria waliotekeleza mauaji hayo. Bado naendelea kufuatilia taarifa hii. Mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mashirima na Mwanahamisi.
Bila.